Ninaitwa Dr. Chris Mauki. Asante kwa sababu umekuwa mmoja wa watu ambao wamechagua kuja na kufurahi na kujifunza katika channel hii. Kama huja subscribe, ni kuombe ubonyeze kitufe kilichoandikwa subscribe chekundu. Ukisha kibonyeza tu utakuwa mwanafunzi permanent wa mambo haya, na utajifunza mambo mengi sana katika maisha, familia, mahusiano, malezi, na mambo ya maendeleo binafsi katika maisha yako. Naomba nikupe topic nzuri ambayo natumaini utaifurahia, especially kama uko kwenye mahusiano pamoja na ndoa. Mambo haya matatu, sikupi mengi, matatu tu, najali muda wako. Mambo haya matatu yataiponya ndoa yako. Mambo haya matatu yataiponya ndoa yako. Yazingatie, yaishi, yafanye. Jambo la kwanza, jitahidi kuwa msikilizaji. Listen. Kuna watu wengi sana kwenye ndoa wanapenda kusikilizwa wao, lakini wao hawapendi kusikiliza. Hapana, inatakiwa uwe msikilizaji zaidi kuliko unavyopenda kusikilizwa. Listen. Na wako watu wengi sana wanapata shida kwenye ndoa kwa sababu hawakuwahi kupata mtu wa kumsikiliza. Listen. Mara nyingine mwenzako anachotaka ni sikio lako tu, sio kinywa chako. Huwa nawaambia watu mara nyingi, Mungu ametuumba tuna masikio mawili na mdomo mmoja. Maana yake tunatakiwa kusikiliza zaidi kuliko kuongea. Usilazimishe sana vitu, sikiliza. Listen. Sikiliza nia yake, hoja yake, kiu yake, sikiliza. Jambo la pili, penda na hitaji sasa wewe kusikilizwa. Sasa hii isiwe ya kwanza, iwe ya pili. Unapendaje kusikilizwa? Ni rahisi sana mwanaume au wanaume kumwambia mke wake kwamba naomba kuongea na wewe, naomba ukirudi tuongee, naomba tutoke, nataka kuongea na wewe. Lakini wanawake hawawezaki kufanya hicho kitu. Atasubiri umtoe, atasubiri usubiri uongee issue yako, atasubiri uongee kwenye mkutano wako mwambie, alafu hapo ndo anachomekea na wewe pia kuna issue hii. Nasema mara nyingi ni vizuri wote tuwe na uwiano sawa. Mwambie mwenzako, ninaomba kuongea na wewe. Unaweza kunipa dakika chache tafadhali kabla hujalala? Je, naweza kuja kuongea na wewe? Can I chat with you? Kuna kitu nataka nikushirikisha, kuna kitu nataka unishauri. Omba kutaka kusikilizwa. Na jambo la tatu, fikisha ujumbe wako vema. Ninarudi kule kule kwenye ishu ya mawasiliano. Unafikishaje ujumbe? Unafikishaje ujumbe wako? Okay, yamkini mume wako anafanya kitu fulani kwa kurudia rudia na ni kosa. Wewe usifikiri namna ya kufikisha ujumbe ni kulaumu sana. Huwezi kufikisha ujumbe kwa sababu hawezi kukuelewa, kwa sababu ubongo wake unafunga kwenye kupokea taarifa yako, kwa sababu unakuwa defensive, kwa sababu unafikisha ujumbe kwa lawama. Okay, unaamua hapa ili aweze kufanya ni ngoja niwe nalalamika sana kwamba unasahau birthday yangu, sasa unilete hii zawadi. Mwisho wa siku anakuwa defensive na hawezi kufanya kile kitu kwa sababu umefikisha ujumbe vibaya. Kuna nyakati kuna ujumbe wengine ili kuufikisha inabidi uwe calm, uwe relaxed. Kuna mara nyingine ujumbe mwingine ili kufikisha inabidi ufikishe kwa upendo kidogo. Kuna mara nyingine ujumbe mwingine kufikisha ni kunyamaza kama vile huja notice chochote, ujumbe umefika. Kuna mara nyingine ujumbe mwingine sio kelele sana. Kuna mara nyingine ujumbe mwingine kufikisha ni kukumbusha mara kwa mara, lakini sijasema kulaumu wala kulalamika, kukumbusha, reminding. Mara nyingine ujumbe mwingine sio mzuri ni wa message tu, mtumie ujumbe atauona. Mara nyingine ni utakiwi kunyamaza, unatakiwa kumwambia kwa kuongea. Kuna jumbe nyingine sio za simu kabisa baina yenu, ni za ninyi kukaa pamoja na kuongea ana kwa ana. So unakosea, cha kuongea ana kwa ana unapeleka kwenye simu na message, cha kuongea kwenye message au unaongea ana kwa ana. Ni vizuri ujue namna ya kufikisha ujumbe wako vizuri. Mambo haya matatu yataponya mahusiano yako na ndoa yako. Naitwa Chris Mauki.